Nakusalimu katika jina la Yesu. Ni matumaini yangu ya kwamba umheri wa afya na Bwana anaendelea kuwa pamoja na wewe. Siku ya leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, ninakuletea neno kutoka kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, Thika East Local Church. Nataka tuangalie neno kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, "Tutazame sisi." Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, "Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende." Akamshika mkono wa kuume, akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Amen. Adhuhuri hii ya leo nataka kutafakari neno la Mungu kuhusu kupokea kibali katika kile kitu ambacho tunahitaji. Finding favor in what we need. Biblia imesema hapa ambapo tumesoma kuhusu mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiwete, na kila siku alibebwa na wale ambao ni watu wa familia yao ama wasaidizi wake, na wakamweka mahali ambapo ni strategic, nje ya hekalu. Mahali hapa watu wengi walikuwa wakiingia na kutoka, na sio watu tu, ni watu waliokuwa wakiingia ndani kwenda kuomba. Aliwekwa hapo ili aweze kupata msaada wa fedha, na Biblia yasema ya kwamba alikuwa akipewa sadaka. Kabla ya watu waingie ndani ya hekalu, walimpata pale na kuingiza mkono katika mfuko na kutoa mapeni yaliyo nayo na kupatia yule kiwete. Na ikawa ni desturi yake kila asubuhi. Na siku hii ikiwa ni masaa ya kwenda hekaluni saa 9 mchana, Petero na Yohana wakaingia na wakaelekea kwa hekalu. Na kabla waingie wakapata huyu kiwete, Biblia yasema. Na kama kawaida huyu kiwete akawanyoshea mkono, nisaidie, nipatie kitu, nipatie pesa. Na Petro, Biblia yasema, akamkazia macho akiwa na Yohana, na wakamwambia, hebu tutazame. Huyu kiwete akawatazama akiwa na tumaini. Tumaini lake lilikuwa ni nini? Tumaini ilikuwa hawa watu ni matajiri, watanipatia sadaka ama pesa iliyo nzuri. Na swali kubwa ni hili: hata kama huyu mtu alikuwa anapokea pesa kila siku, sio pesa alikuwa anahitaji. Alikuwa anapokea kile ambacho anataka, lakini hakupokea kile ambacho anahitaji. Petro akamwambia, sisi fedha na dhahabu hatuna, lakini kile ambacho tuko nacho tutakupatia wewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka na utembee. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kiwete, Biblia yasema, aliposhikwa mkono na Petero na kusimamishwa, akasimama, akarukaruka, akaingia kwa hekalu akiwa akimsifu Mungu kwa yale yaliyotendeka. Ni kwa nini alifanya hivi? Ni kwa sababu Mungu alimpatia kile alichohitaji. Kila siku aliomba fedha, kumbe sio fedha alikuwa anahitaji. Kila siku asubuhi Saa 9 akaletwa katika mlango wa hekalu. Kumbe alihitaji kuingia ndani ya hekalu, lakini yeye aliwekwa nje. Alitaka kukaa nje, lakini roho yake ilitamani na alihitaji kuingia ndani ili akamsifu Bwana. Nataka kukuambia nini mpendwa? Wakati huu najua tuna mambo mengi ambayo tunataka, lakini naomba Bwana akutane na wewe katika hitaji lako, upate favor ya kile ambacho unahitaji. Unaweza kuwa ukiomba fedha, kumbe sio fedha unahitaji, unahitaji muujiza wa aina nyingine. Huyu kiwete alipokea kile ambacho alihitaji. Na wakati huu ambao tuko manyumbani tukistarehe, saa zingine tukikosa chakula, Bwana atakutana na wewe katika mahitaji yako. Paulo siku moja akaomba, na akaomba mara tatu, kwa sababu kuna kitu alihitaji Mungu amfanyie. Alihitaji Bwana amuondolee mwiba ambao ulikuwa katika mwili wake. He had a thorn in his flesh. Na Biblia yasema katika Wakorintho wa pili 12 kuanzia 7 hadi 9, Paulo alipoomba Bwana akamjibu katika mstari wa 9, neema yangu inakutosha. Kumbe Paulo hakuhitaji mwiba wake uondolewe, alihitaji Bwana ampatie neema zaidi. Na wakati huu mpendwa, ninaomba Bwana akujibu maombi yako kulingana na mahitaji yako. Inawezekana hitaji lako sio kile ambacho unataka. Labda unataka Mungu akuinue na Mungu hitaji lako sio kuinuliwa. Labda unataka Mungu akubarikie biashara na labda hitaji yako sio biashara. Ninaomba Bwana ambaye anaona kwa siri aweze kukutana na wewe katika hitaji lako. Ni nini unataka? Kiombe kwa Bwana, lakini mwachie nafasi ya kukutana na wewe katika hitaji lako. Kama vile tunavyoomba, kama vile Bwana Yesu alitufundisha kuomba, Baba wetu uliye mbinguni, mapenzi yako yafanyike. The will of God be done. Tuachie hiyo nafasi ili Bwana aweze kukutana na wewe katika mahali ambapo unahitaji. Bwana akiwa mbinguni anaona hitaji lako. Bwana akiwa mbinguni anaona kile ambacho unataka. Na ni ombi langu ya kwamba atakutana na wewe mahali ambapo anaona unahitaji. Katika jina la Yesu, pokea kile ambacho unahitaji. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu siku ya leo. Unajua mahitaji yake. Amekuomba na labda yale ambayo amekuomba sio yale anahitaji. Naomba ukakutana na yeye katika hitaji lake. Wanaohitaji uponyaji, Bwana, naomba ukauguza na kuwaponya. Wanaohitaji fedha, naomba ukawaachilia na kuwapatia. Wanaohitaji lolote katika familia na biashara na katika maisha haya, naomba ukawapee katika jina la Yesu Kristo, ili waweze kukuinua na kulisifu jina lako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Bwana akubariki unapopokea kile ambacho unahitaji. Amen.